Sasa kiatu kama hii tafadhali, hata sisi si eti hatukusoma ndio maana tunafanya kazi kama hii. Tulisoma, hata kama wewe ni engineer, hata kama wewe ni pilot, unavaanga kiatu na hiyo kiatu inasonwa na watu kama sisi. Lakini shida ni moja, unaniletea kiatu ambao sijui ulienda ukaua panya ukaweka ndani, inanuka inanuka jamani, inanuka mpaka mtu unashindwa hata kupumua. Kama sasa hii jamani, hii kiatu inanuka, yani hata ni vile tu ni kuvumilia navumilia hapa, yani kiatu inanuka sijui mpaka inanikumbusha kuna wakati kitambo kidogo nikiwa kijana, kuna kazi nilikuwa mtu wa mkono wa mtu wa stima.
Mtu wa stima.
Siku moja tukaenda kwa kuna mtosi fulani alikuwa hapa kuna tu mahali wanakaa hapa Karen. Sasa si tumeenda tumefika hapo, na unajua huwezi kuingia kwa nyumba ya wenyewe na viatu. Wacha tutoe viatu. Siku hiyo mimi nilikuwa nimevaa akala na nini sasa, na huyu mwingine ndugu yangu alikuwa amevaa viatu. Wacha atoe viatu. Watoto wa mtosi walipotea, yaani walikuwa wengine walikuwa na waliacha chakula, wengine wakaingia kwa bedroom, wengine wakaingia kitchen, kwa sababu hiyo kiatu ilikuwa na erio, ilikuwa na simeli. Wa! Sasa nashindwanga watu hawaosangi miguu viatu. Unapovaa viatu hakikisha umeoga miguu. Wacha kukaa tu hivi hivi, unavaa viatu socks inakaa na uchafu mpaka hata ukiiweka ukisimamisha chini inasimama inakaa tu kama kiatu. Ni kwa sababu socks yenyewe imeshikilia ile uchafu yote, alafu hata ukisimamisha hivi inasimama attention, kwa sababu hata iwezi kachikunja. Ikikauka ukivunja hivi inalia ni kama unakunja makaratasi, eh? Hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba watu hawachuangi viatu, unaosha mzuri. Sasa kiatu kama hii inanuka hivi, angalia imepita mpaka soro, alafu unaniletea fundi nikushonee. Tafadhali watu, chungeni kazi ya mwenzako. Umesikia?